Na akafaulu. Sasa hapa ati watu wanatuambia ati bunge la mwananchi ni kazi ya opposition, na wao wenyewe wako hapa kusukuma ambishoni zao za kisiasa. Sisi lazima tusimamishe msimamo yetu. Tunajua bunge la mwananchi it is a social justice movement, lakini tunajua bunge la mwananchi wakati wa URP na TNA zilifanywa pale kwa ile kona hapa Jeevanjee. Si watu wa bunge la mwananchi ndio waliunganisha URP na TNA. Hiyo sio siasa. Sisi hapa tutasifu William Samoei Ruto vile tunataka liwe lisiwalo. Maana mambo ya kutuambia ati mambo ya social justice, ati mambo ya social justice ndio mambo ambayo kazi ya bunge la mwananchi hii hakuna. Vile nyinyi mtasukuma ajenda ya Kalonzo, ndivyo sisi pia tutasukuma ajenda ya William Samoei Ruto, His Excellency Dr. EGH CBS. Huyo ndio mtu ambao sisi pia tunaweka ajenda zetu. Na sisi kama Waluhya na Wajaluo, sisi kama Waluhya na Wajaluo tumeteseka Kenya hii. In 1963, in 1963, order, in 1963, in 1963, in 1963, wakati Jaramogi Oginga Odinga na Masinde Muliro walisimama wakaenda Lancaster wakatengeneza constitution, wakarudi hapa, walisema sasa tuungane kama Waafrika tufukuze mzungu. Wakati walifukuza mzungu, Jaramogi Oginga Odinga alifungiwa kwa house arrest. Watu ambao walimfungia ni Kenyatta. Hiyo si ilikuwa ukabila ama ilikuwa ukabila? 1991 multi-party election. 1991 multi-party election. Wakati Ford Kenya imetengenezwa na Jaramogi Oginga Odinga. Wacha tuambiane hapo ukweli leo. Mambo ya kusema ati Wajaluo na Waluhya ati wasisifu William Samoei Ruto. Wacha tuambiane ukweli. Wacha tuambiane ukweli hapa. Wacha kieleweke. Wacha kieleweke. Wajaluo na Waluhya, msisahau historia yenu. Mkumbuke pahali mmetoka. Mtu asiwadanganye hapa ati saa zile watu wa mlima wamekosa kiti, ati sasa ukabila umeisha. Mtu asiwaambie hapa ati saa zile watu wa mlima wamekosa kiti, ati sasa ukabila umeisha. Sisi ndio watu tumeumia miaka zote, na kama kuna Wajaluo kadhaa na Waluhya wenye wamenunuliwa, wacha tuambiane ukweli, wacha tuambiane ukweli, maana watu leo wamekuwa meeting pahali kwa hoteli kukuja kudanganya Waluhya na Wajaluo. Fire bunge fire! Fire bunge fire! Raila yuko ama yuko? Raila yuko ama yuko? Ruto yuko ama yuko? Sasa sisi kudidita, Mr. Speaker, mambo ni mengi. Mambo ya watu kwenda kukaa kwa hoteli na kuja kusema tu Waluhya na Wajaluo tutafuata Ruto, hiyo tunawaambia ng'oo, hakuna. Hata Uhuru alidinya hii nchi mbele na nyuma bila kuchoka. Kwa hivyo miaka 2 kutuambia ati Ruto amechafua nchi, Uhuru ndiye amechafua nchi hata kuliko watu wengine. So kwa hivyo saa zile mtu wenyu yuko kwa power, hatu mnajaribu kutugawanyisha sisi Waluhya na Wajaluo tugawanyiki. Na Ruto kuja Western uweke maombi. Hiyo maombi yenye iko haitoshi, kuja uweke ingine. Haitoshi.
Thank you. Huyo ni SP wetu Secretary General Isa Bakari.